Saif Hamis Gulamali anajivunia mno kijana toka kwake. Mwamuzi Hussein Katanga weka nafasi nzuri sana ndani huko na Abdul Karim Yunus. Wow! Offside! Offside Abdul Karim Yunus. Ila alishaukwamisha mpira kambani, analalama kweli kweli Said Maulid, kama lilivyokuwa benchi zima la Young Africans. Ulichezwa mpira mrefu, no. Big no. Labda huyu ambaye alikwenda kwa mara ya pili Yohana Ndushi, kama alikwenda kwa attempt kucheza mpira, Yohana Ndushi alikuwa katika eneo la kuotea, lakini si mfungaji wa goli Abdul Karim Yunus. Wanalalama mashabiki wa Young Africans kulalamikia kwamba haikuwa offside, na kwa jinsi inavyoonekana Yohana Ndushi alikuwa katika eneo la kuotea, Yohana Ndushi, lakini Abdul Karim Yunus wakati mpira unapigwa hakuwa katika eneo la kuotea. Mwamuzi wa akiba Jafet Smart kutoka Katavi akipokea zigo la lawama kutoka kwa Fred Mbuna, mchezaji wa zamani wa Young Africans. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Yohana Ndushi alikuwa katika eneo la kuotea, Abdul Karim Yunus alitoka nyuma kabisa, clearly onside, ila Yohana Ndushi alikwenda kwa attempt kucheza mpira. Yohana Ndushi alikwenda kwa attempt kucheza mpira, aliingilia mchezo Yohana Ndushi, na ndipo kibendera cha mwamuzi msaidizi nambari 2 Trifina Tryphon kikanyanyuka juu. Yohana Ndushi alionyesha dhamira ya kuufuata mpira na akiwa katika eneo la kuotea, lakini mfungaji wa goli Abdul Karim Yunus, waamuzi wote akiwemo mwamuzi msaidizi nambari 2 Trifina Tryphon, kuna vitu vinarushwa kutokea nje, wanakuja upande wa pili kwa mwamuzi wa akiba Jafet Smart kutoka Katavi. Sheria za mpira ni ngumu sana, ila inabidi zieleweke. Mwenyekiti wa Yanga Mbete Mshindo Msola akiwa na rais wa shirikisho la soka nchini Wallace Karia wa Coastal Union na wachezaji wengi ambao wamepita Coastal, timu ya taifa ya Tanzania pia.